Vipi ndugu yangu? Kwa ndugu yangu. Ndugu yangu.
Wa vipi mwanangu? Wewe vipi mwanangu? Eh? Wewe vipi mwanangu? Yaani mwanangu kila siku unakuja kudai madeni yako tu mwanangu. Yaani kila siku unakuja kudai madeni yako. Siku hizi nishakuchoka mwanangu. Jana kaja mke wako. Leo unakuja wewe. Wewe vipi mwanangu? Yaani nyanya za 200 tu mwanangu tunafuatana mpaka hivi mwanangu. Wewe unajua tumetoka wapi mwanangu? Eh? Unajua tumetoka wapi? Eh? Unajua nimetoka wapi mwanangu? Au una nani nani nini mwanangu, nyanya za 200 tu mwanangu tunafuatana mpaka huko. Unafikiri nitakufilisi genge lako eh? Unafikiri nitakufilisi mwanangu? Wewe vipi mwanangu? Shakuchoka siku hizi. Jana kaja mke wako, leo unakuja wewe. Ha? Wewe vipi?
Ndugu yangu, kwanza hapo unajua unaongea na nani?
Sisi unajua mwanangu maisha haya. Mzee wangu maisha.
Umevurugwa na nani kijana wangu?
Haya maisha mzee wangu. Sadeku sadeku.
Wa alaikum salaam.
Ah, mzee wangu maisha haya. Eh, karibu kwenye mkeka mzee wangu. Ah, maisha haya mzee wangu. Ah, haya maisha. Karibu hapo kaa.
Ah, inshallah, inshallah.
Hatari hatari. Ah, sana sana nilikuwa mbali pale.
Ulikuwa mbali shehe.
Nilikuwa mbali pale ndugu yangu.
Vipi, kuna mtu amekuvuruga shehe?
Eh, niambie ndugu yangu. Wanasemaje wazazi huko nyumbani, sijui wa ndugu, sijui nini watoto, sijui na
Sasa huko salama kabisa.
au sio? Inapendeza mzee wangu. Eh, niambie ndugu yangu.
Vipi sasa ndugu yangu, naona tarehe zimefika.
Ah. Sasa unajua ndo hali kama hii mzee ndugu yangu, yani hali kama hii hapa si unajua yani mpaka hali hapa hata kama ndio hapo nilikuwa nategemea je mwenyeji mgeni hapo yani. Yani zile ndo nini? Aje yani nilikuwa tu ndo maana nikaanza eh. Mimi mwenyewe si unajua.
Ya aisee. Mimi nimekuja mwanangu, najua tarehe zimefika ndugu yangu.
Si unajua.
Sasa sijui tunafanyaje.
Najua mzee wangu kwamba ndugu yangu najua kwamba kuna miezi mitatu sijalipa.
Eh.
Lakini unajua hali ngumu, kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi ya masuala ya viwandani, si unajua mambo ya viwandani tena.
Ndio.
Eh, yani tumefukuzwa sasa. Eh, tumefukuzwa sasa. Ah,
Kwa hiyo mpaka tarehe ngapi shehe?
itakuwa ni ngumu kukupangia tarehe. Ila sema ndio ningenifikiria muda kidogo, yani ile muda nini step by step. Si unajua?
Au si?
Wewe ndugu.
Wewe ndugu yangu basi hatukubali.
Wewe ndugu yangu, eh.
Bila shida.
Wewe ndugu yangu.
Sawa sawa.
Tunajuana kwa hivi tumejuana. Alafu unajua siku zote mheshimu sana watu vijana kama sisi, tunatuheshimu sana vijana kama sisi.
Sana sana sana.
Tunatuheshimu kwa sababu siku ukifa wewe, mimi ndo nakushika jeneza lako, tunakupeleka kule, tunakukimbiza.
Eh.
Kwanza nini ndugu yangu eh?
Kabisa kabisa kabisa. Eh, ndio shehe.
Ah, kuna ndugu zangu wanakujaga hapa kila siku. Jana kaja mimi tu ananifuata.
Wanakudai sasa.
Jana kaja mke wake, leo anakuja yeye.
Eh. Sasa shehe, mimi bwana ngoja niondoke.
Mhm. Unaondoka.
Eh, mimi naondoka.
Ndio unaenda.
Ndio naenda sasa.
Sasa sijakukaribisha chakula, chakula chenyewe ndio hivyo.
Chakula chenyewe shehe, naona umekaa tu hapa hata maji huna. Sasa sijui.
Ah, sasa unajua ndio unaondoka hivyo.
Eh, ndio naondoka shehe.
Kweli?
Eh.
Au ndio nikupeleke, ndio unaondoka hivyo.
Kama unanipeleka haina shida. Unaweza ukanipeleka.
Tuze basi. Tuze tunazo nani?
Ah, tunapitia huko.
Mm.
Ah, njia ndio hiyo.
Mm.
Basi eh.
Sasa mzee, chai mwanangu, wewe unaniachaje kwenye hali hii?
Shehe, hapa sina kitu, mimi nijitegemea kwako kwamba nitapata chochote kitu.
Sasa unaniachaje kwa mfano mzee? Tufikirie mzee, unamiliki mjengo kama huu mzee wangu, wale wengine akina mama Salma, akina mama Riana, akina mama Nuru, wamekuli wamelima wengine wamelima.
Ngoja kwanza nimfuate mama Ashura hapa. Akinipa chochote kitu nitakuja nikuachie na wewe shehe.
Nategemea mzee, nategemea.
Usijali, ngoja nimfuate na yeye, na yeye ni binadamu.
Hata si eh,
Akitoa chochote kitu nitakupa shehe.
basi sawa. Maana swala la kodi, maana swala la kodi muda huu usingenifikia kama na maana. Maana hali ndio kama hii unavyoona.
Hali yenyewe naiona hii shehe. Hii hapa si ndio kitanda chako, si ndio nini?
Maana kesho basi mzee wangu ni kesho ndio acha takataa hapo nini.
Ngoja niende sasa kwa mama Ashura. Hapa sina kitu. Nimekuja nimetegemea pata nauli nipate kwako.
Ja, kwanza jana basi.
Na wewe umeniambia huna hata kitu. Tunafanyaje shehe?
Nakujali. Nategemea gani gani. Ah, nakashasikie mwenyewe. Kuna watu wengine mwanangu, sisi kuna stress zetu. Unakuja kudai kodi, unakuja kudai kodi, wewe unafikiriaje? Eh? Unakuja kudai kodi unafikiriaje? Watu wengine bwana jao sana. Anajua tulikotokea, anajua tulikotokea sisi. Sasa nasemaje? Nasemaje? Itafahamika, itajulikana.
Yaani.